Ukategemea kuvuna matunda, ila mti wenyewe.
Mathayo 13 mstari wa 3 hadi ule wa 9. Tunaona mpanzi alipokuwa akipanda mbegu, tunaona nyingine zilianguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kwa nini ananena kwa mfano wa mpanzi? Ananena kwa mfano wa mpanzi ili mimi na wewe tuweze kujua ni namna gani Mungu ameipanda mbegu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika kichwa cha somo kinachoitwa shamba linalo mpendeza Mungu. Shamba linalo mpendeza Mungu. Tunaona mpanzi au mkulima anapolima lazima alime katika shamba. Hivi mpanzi ni nani? Mpanzi maana yake ni mkulima. Na mkulima huyu ni nani kibiblia? Mkulima huyu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 15 mstari wa kwanza. Sema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo tunaona anazungumzwa kama mzabibu wa kweli, lakini Mungu mwenyewe ndiye mkulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapozungumzia mpanzi, mpanzi ni mkulima. Mkulima huyu ni Mungu mwenyewe. Tunapoenda shamba la Bwana, sisi ni watendakazi katika shamba tu. Mkulima ni Mungu mwenyewe, mpanzi ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 80 mstari wa 8.
Ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa, ukaupanda. Ulitengeneza nafasi mbele yake, nao ukatia mizizi sana, ukaijaza nchi.
10.
Milima ilifunikwa kwa uvuli wake, matawi yake ni kama mierezi ya Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona neno la Mungu linatufundisha kwamba upo mzabibu ambao umepandwa. Huu ni mzabibu mwema ambayo matawi yake ni matawi mazuri. Matawi ni wale ambao wamempokea Kristo na kuishi katika mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakubariki wewe na mimi tukaende kufanyika kuwa matawi mazuri katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 2.
Kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
3 nasema hili ni zuri nalo la kubarika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu katika ulimwengu huu ni watu wote waokolewe, na kusudi la mpanzi huu kupanda mbegu ni ili mbegu hii kuwe ikazae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mpanzi ni mkulima, mkulima huyu ni Mungu mwenyewe. Tunamuona Kristo ni mzabibu mwema, mzabibu mwema ambaye hata kama imetokea dhoruba ya namna gani, huu mzabibu hawezi kumpinga Mungu. Sisi tunaweza tukafika viwango vya kubadilika na kumpinga Mungu, lakini huyu ni mzabibu mwema. Ndio maana inazungumza katika Biblia kwamba sisi ni matawi katika Kristo. Yohana 15 mstari wa 5, mimi na wewe hatuwezi jambo lolote pasipo huyu Kristo. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Mungu ameupanda mzabibu mwema. Mzabibu huyu ni Kristo mwenyewe. Tukimwamini huyu mzabibu, mimi na wewe tunaweza tukawa matawi ambayo yanaweza yakazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni Kristo.
Yesu pekee.
15 Yohana mstari wa 9 hadi wa 10. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu.
Mtakaa katika pendo langu kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Baba alivyompenda, tunamwona Mungu mwenyewe amempenda Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tukae ndani ya huyu mzabibu. Tunawezaje kukaa katika mzabibu? Ni pale ambapo tunakubali kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni Kristo.
Yesu pekee.
Siku ya leo tuangalie ni shamba gani ambalo Mungu anapendezwa nalo. Inawezekana tukawa kanisani, lakini ni mashamba ambayo Mungu hapendezwi nayo. Yohana 3:17.
Maana Mungu hakumtuma mwanaye ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Mungu hajamtuma mwana huyu mzabibu katika ulimwengu huu ili hukumiwe. Mungu ameutengeneza mzabibu huyu, kupitia mzabibu huyu mimi na wewe ambao ni matawi tuweze kukua na kuongezeka na kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu mwenyewe ndiye ambaye ameutengeneza mzabibu mwema. Mzabibu huyu ni Kristo. Mimi na wewe tumepatikana kupitia huyu mzabibu mwema. Kwa sababu hiyo sisi ni matawi. Wangapi wanaamini kuwa ni matawi katika Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikio haliwezi kuzidi kichwa. Mimi na wewe tuamini kuwa Kristo ni kichwa, sisi ni matawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapoendelea kukua katika Kristo, tuzidi kunyenyekea ili huyu mzabibu mwema azidi kusafisha, sisi tuzidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana 15 mstari wa 5 hadi wa 6.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu hukusanya na kuyatupa motoni, yakateketea.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo huyu mzabibu sisi hatuwezi jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni Kristo. Ni sawasawa na mwembe ule, au kikata tawi kaliondoa katika ule mti, tawi hatapata uzima, lazima litanyauka tu.
Yesu pekee.
Kwa sababu hiyo huyu mzabibu mwema anatukumbusha kwamba tuendelee kukaa katika pendo lake, tuendelee kukaa ndani yake. Tukikaa ndani yake ndipo ambapo mambo yote tunayofanya yatakuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi yako itaongezeka, familia yako itapata amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumishi wako utakuwa na kuongezeka pale ambapo umekubali kunyenyekea katika mzabibu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Filipi 4 mstari wa 12.
Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajiona muda mwingine kwamba tunaweza pasipo Kristo, lakini neno la Mungu linadhihirisha kwamba pasipo Kristo sisi hatuwezi jambo lolote. Kwa yale ambayo tunayofanya na yakafanikiwa ni kwa ajili ya upendo wa huyu Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni Kristo.
Yesu pekee.
Anajua kudhiriwa, anajua kuona njaa katika hali zote. Yeye amezoea kumtegemea nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakubariki wewe na mimi katika hali yoyote ile, tumtazame Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Efeso 2:20 hadi 21 utaandika. Mungu alipokuwa anazungumza kwa habari ya mpanzi, tumeona mpanzi ni mkulima. Mkulima huyu ni Mungu mwenyewe. Huyu ameupanda mzabibu mwema. Huyu mzabibu ni Kristo. Mzabibu huyu kupitia yeye mimi na wewe tumepatikana leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie namba 2 ya utangulizi. Shamba ni nini? Huwezi kupanda pasipo shamba. Huwezi kulima pasipo shamba. Hivi shamba ni nini? Na Mungu kwa nini amezungumza kwa mfano wa mpanzi? Na kwa nini amezungumza kwa habari ya kulima? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shamba ni nini? Tuangalie aina tatu za mashamba ambayo siku ya leo Roho Mtakatifu amekusudia tuweze kuyajua. Shamba la kwanza ni ulimwengu. Kwa nini ulimwengu ni shamba? Kwa sababu wakati anguko limetokea, ulimwengu huu wote umeharibika. Kwa Mungu anataka kutengeneza ulimwengu huu Ili uweze kuwa ulimwengu ambao unamtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 3 mstari wa 16 tunaona ni kwa namna gani Mungu ambavyo anautazama ulimwengu. Karibu.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. 17.
Maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anaupenda ulimwengu? Kwa sababu anataka hili shamba liweze kuwa zuri na mbegu inayokaa katika shamba hili iweze kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yesu ni Kristo.
Yesu pekee.
Mungu anaupanda mzabibu mwema. Mzabibu huyu ni Kristo mwenyewe. Ili kupitia mzabibu huyu mimi na wewe tuweze kufanyika kuwa matawi yanayoweza kuzaa matunda.
Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni Kristo.
Yesu pekee.
Nakubariki wewe na mimi katika ulimwengu huu tuwe tawi zuri linaloweza kuzaa matunda katika Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shamba la pili ni kanisa. Kanisa ni shamba. Kwa nini kanisa ni shamba? Kwa sababu yapo makanisa mengi ambayo yana mtazamo wa dini. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yapo makanisa mengine ambayo yamejengwa katika hali ya mafumbo tu. Kwa kanisani hawaneni katika injili pekee, wananena mafumbo, wananena baraka, wananena ishara na miujiza. Kwa sababu hiyo Mungu anataka kulitengeneza hili kanisa ili liwe shamba zuri pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo.
Yesu pekee.
Yeremia 5 mstari wa 30.
Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Amen. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Ni jambo la kushangaza. Ndani ya kanisa watu wananena ishara. Ndani ya kanisa watu wananena baraka tu. Ndani ya kanisa watu wananena miujiza. Mpaka wameweka visaidizi za imani. Maana yake ni kanisa ambalo limeharibika, kanisa ambalo haliwezi kumtegemea Kristo. Kwa Mungu anataka hili kanisa aweze kulitengeneza liwe kanisa ambalo linatambua kwamba kichwa ni nani katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lisiwe kanisa la dini. Ndani ya dini kuna juhudi binafsi. Watu wanajitahidi kuyaishi matendo mema wakati ndani yao Kristo hakuna. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu ni Kristo.
Yes.
Ni kanisa la sheria. Ndani ya kanisa hili kuna sheria, filosofia. Watu wanajifanya kwamba wana elimu kubwa sana kumpinga hata huyu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Mungu anataka hili kanisa alisafishe kama shamba ili liwe shamba zuri tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shamba la tatu ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie uliyeka naye kwamba wewe ni shamba la Bwana.
Wewe ni shamba la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mimi na wewe ni shamba, tazama huyu mpanzi anataka kuipanda mbegu katika shamba hili. Yohana 15 mstari wa 2.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa, yeye analiondoa. Katika shamba. Hata kama umeenda kukagua kwa kuta muhindi umesinyaa umeharibika, na ukataa ili usije ukaambukiza hata wengine, ili usije ukadhoofisha hata wengine. Kwa Mungu wetu ndivyo anavyozungumza. Kama tawi haliwezi kuzaa, yeye analiondoa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu anataka tusafishe, atufanye kuwa matawi yanayoweza kuzaa matunda. Yesu ni Kristo.
Yes.
Kwa nini mimi na wewe ni shamba? Ni kwa sababu ya Mwanzo 3:1-6 tuliachana na Mungu. Mungu anataka turejeshe tena katika pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 8:44, mimi na wewe tulifanyika kuwa watoto wa Shetani. Kwa sababu hiyo Kristo amekuja kwa ajili ya kuturejesha katika pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo.
Yesu pekee.
Yesu pekee. Tatu, katika utangulizi tuangalie mbegu ni nini.
Anapolima lazima alime katika shamba. Anapomaliza kulima lazima atahitaji mbegu ili aweze kupanda. Hivi mbegu ni nini kibiblia?
Neno la Mungu.
Tunapozungumzia mbegu kibiblia ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni mbegu ambayo mimi na wewe tukipokea kwa furaha inaweza ikazaa matunda yaliyo mema. Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mbegu ikipandwa ndani yetu, tukikaa ndani ya mbegu hii, mimi na wewe tunaweza kukua na kuongezeka katika imani. Luka 8:11.
Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaponena kwa habari ya kwa mfano wa mpanzi, anazungumza kwamba mbegu ni nini? Mbegu ni neno la Mungu. Ufunuo 22:18 hadi 19. Neno la Mungu lenyewe linadhihirisha kwamba mtu yoyote atakaye ongeza maneno katika kitabu hiki, yeye mwenyewe ataongezewa mapigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu kama mbegu limeshakamilishwa na Kristo mwenyewe, limeshadhihirishwa na Kristo mwenyewe. Mimi na wewe hatutakiwi kuweka vionjo vingine vya kuliongeza neno. Mimi na wewe tulipokee neno, na kama neno ambavyo linasema, mimi na wewe tulifuate. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 55:10 hadi 11, kama mvua inavyoinyeshea ardhi, ndivyo ambavyo neno la Mungu linapoanguka ndani yetu lazima litaenda kuchipusha na kubariki wewe na mimi. Hili mbegu ambalo ni neno la Mungu linapokaa ndani yetu liweze kuchipusha vile vilivyokufa na kuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 4:4, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kubariki wewe na mimi tukaende kuishi kwa ajili ya neno hili, tukaende kuishi kupitia mbegu ambayo ni Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Kwa sababu hiyo tumeangalia utangulizi, tumeangalia upanzi, tumeangalia mbegu, tumeangalia shamba. Moja kubwa, tuangalie aina nne za mashamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Nakuomba uwe na masikio mazuri ya kusikiliza haya mashamba ni mashamba ya namna gani, ili kupitia hili somo mimi na wewe tujikague, hivi sisi tuko katika shamba la namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mashamba tuliyoangalia katika utangulizi yanapatikana katika mashamba haya manne tunayotakiwa tuangalie katika wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina nne za mashamba. Shamba la kwanza ni shamba lililopandwa karibu na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Shamba lililopandwa karibu na njia. Hivi wewe ni shamba la namna gani? Shamba ambalo lipo karibu na njia au ni shamba la namna gani? Shamba lililopandwa karibu na njia kuzungumzia kwamba ni watu ambao wanalisikia neno la Mungu kwa furaha, lakini hawawezi kulielewa hili neno. Inawezekana upo kanisani unalisikia neno vizuri, lakini hujawahi kulielewa neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua makanisa mengi yanashindwa kuongezeka imani kwa sababu yamezoea mahubiri. Hata hapa kanisani wapo wengi ambao wameshakuwa mastafu wa Injili. Injili inaponenwa madhabahuni wanaiona kama ni Injili tu ambayo wameshaizoea, hakuna haja ya kuyasikia tena. Ndio maana siku moja mchungaji Mwita tulipokuwa masomoni alitupa mfano kwamba mimi ninapofundisha huwa nafundisha hata kama ni somo ambalo watu wanalijua, huwa nalifundisha kivingine, kwa sababu walishazoea kwamba akianzia hapa anaishia hapa. Inawezekana hata hapa huko wewe Gani ya kujifunza haya? Mtumishi anaposimama madhabahuni, wao kazi yao ni kuangalia tu muda. Anasubiria tu muda uishe wa mahubiri, afanye anavyotaka, aondoke nyumbani. Sikia, hatujaja hapa kwa ajili ya mahudhurio. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuhuishwa. Ndio maana Mungu amesema msiache kukusanyika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utaizoea Injili, Injili haitaleta uponyaji kwako. Acha kuizoea Injili, acha kulizoea neno la Mungu. Neno la Mungu halizoeleki. Unaweza ukalielewa leo hivi, kesho likaja katika mtazamo mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Shamba lililo karibu na njia ni wale ambao watalisikia neno kwa furaha, lakini hawawezi kulielewa. Muulize ulio naye, wewe unalielewa neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unalielewa neno la Mungu, tuone mabadiliko yakitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Kuna mtu toka aanze kusali mahali hapa, ukimweka hapa mbele hawezi kumaliza hata dakika moja anaongea neno la Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu ndani yake anakuja tu ili mradi ahudhurie afike kanisani. Kama utakuwa mhudhuriaji kanisani sawa sawa na yule mtu ambaye hajaja, unakuja kufanya nini? Pokea neno la msingi ambalo linanenwa katika madhabahu. Hii ndiyo mbegu ambayo inaweza kukufanya uongezeke katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 13 mstari wa 19. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Bwana Yesu tusaidie sana. Yule mtu ambaye analisikia neno la ufalme wa Mungu asilielewe, mwisho wa siku shetani anakuja analiondoa, anabaki utupu. Kwa nini shetani analiondoa? Kwa sababu ameliona ni neno ambalo linaweza likaleta matunda kwako. Shetani hashughuliki na kile ambacho hakina faida. Shetani anashughulika na kile ambacho kikija kwako kinaweza kumwangusha yeye. Kwa sababu hiyo, mimi na wewe tulione neno kuwa ni la thamani katika maisha yetu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 8 mstari wa 12 tumeshaisoma. Yohana 3:3. Yohana 3:3.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Amen. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Huyu ni mtu wa dini. Kila siku yupo kanisani, kila siku yupo katika sinagogi, lakini hawezi kuelewa kwa habari ya neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mimi na wewe tunapokuwa kanisani, masikio ya ndani yanapolisikia sauti ya Mungu au neno la Mungu, mimi na wewe neno la Mungu tulipokee kwa furaha.
Amen.
Hili neno la Mungu tuliishi. Kama utasikia tu hapa ukaliacha hapa, halitakusaidia. Itatokea dhoruba na utakimbia, utaacha wokovu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna imani ndani yako inayoweza kufanya uendelee kusimama imara. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu ni Kristo.
Yesu pekee.
Hawa watu hawezi kuelewa kwa habari ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu kwao hawezi kujua ni nini. Tunapozungumzia ufalme wa Mungu ni uinjilisti na umisheni. Watu ambao wanalisikia neno la Mungu wakalipokea wakaliacha hapa hapa, kwao hata kama wakienda kule hawezi kuwa wainjilisti, hawezi kuwa mashahidi. Kuna hatari kubwa sana pale mtu ambaye yupo gizani hamjui Kristo anaponena kwa habari yako kwamba ninaweza kuendaje kanisani wakati wewe mwenyewe unaenda kanisani kila siku na kuona unafanya mambo haya mambo haya. Maana yake wewe neno la Mungu halijakubadilisha. Inawezekana usifungue kinywa chako kunena Injili, lakini matendo yako yakahubiri. Matendo mazuri yatatokeaje wakati hujakubali kubadilishwa na neno? Neno ndilo ambalo linafanya diversion ya kukubadilisha wewe kuanzia katika kidole cha mguu mpaka kwenye nywele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Kristo. Tuangalie Mathayo 6:33.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amen.
Amen. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa.
Kuwa shahidi mwema. Ufalme wa Mungu hautatokea pasipo watu kuokolewa. Ufalme wa Mungu haupo pasipo watu wa kwenda kukaa katika ufalme huo. Watapatikanaje? Ni pale ambapo mimi na wewe tumefanyika kuwa tawi linaloweza kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 13 mstari wa 24. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitokea dhiki au dhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Wapo watu wengi wameacha kanisa mahali hapa kwa sababu ya kuuziwa tu kidogo. Wakisikia maneno ambayo hawayaelewi baina ya ushirika na washiriki, unashangaa wamekimbia kanisa. Bwana Yesu tusaidie sana. Ni watu ambao hawana mizizi. Ikitokea dhoruba au uzia, watu hawa huacha kanisa na kukimbia. Na kubariki wewe na mimi tusiliache kanisa hata katika nyakati ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe katika moto, iwe katika dhoruba, mimi na wewe tuendelee kuishika imani ambayo ni Yesu Kristo. Hawa watu wana imani ya mambo mengine kinyume na Kristo. Kuna vitu ambavyo wameviweka mbele, wamevitanguliza mbele kuliko kumtanguliza Kristo. Inawezekana umemtanguliza mke wako moyoni mwako kuliko Kristo. Hiyo ni shamba lenye miamba. Inawezekana umeitanguliza kazi kuliko ibada. Hiyo ni shamba lenye miamba. Siku ya leo jikague, wewe ni shamba la namna gani? Je, ni shamba ambalo lipo katika miamba? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo.
Yesu pekee.
Hapa nikiangalia washirika wa mchungaji tunyoshe mikono. Washirika wa Disciples Church tunyoshe mikono. Ni wangapi? Washirika wa muziki. Wapo washirika wa muziki, pasipo vyombo hawaji kanisani. Washirika wa jengo, kwamba mimi pasipo jengo zuri mimi siwezi kwenda kanisani. Niweze kuabudu kwenye maturubai mimi. Huyo ni mshirika wa jengo huyo anayesema hivyo. Wanafunzi wa Kristo, hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mshirika wa mchungaji, mchungaji akisafiri na wewe unasafiri. Ndio maana muda mwingine mchungaji anaondoka bila kuaga. Anaogopa akiaga ataondoka na kanisa lote. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa shamba lililopandwa katika miamba ni watu ambao hawana mizizi ya neno la Mungu. Ukiwa na mizizi ya neno la Mungu, hata kama mchungaji hayupo utakuja mbele ya Kristo. Hata kama vyombo havipo utampigia sifa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana wa kwanza 5:5. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Kristo ni mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe ili tuweze kushinda ulimwengu inatakiwa tuamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Hawa watu ni watu ambao wana mioyo ya kijiwe. Yaani hata kama injili imepigwaje, neno la Mungu linadunda dunda tu, haliingii. Hebu kataa moyo wa kijiwe katika jina la Yesu. Usiizoee injili. Kuna watu wengine akisimama Simoni kuhubiri, wanamuona kama kichekesho tu kwamba nawezaje kumsikia Simoni mimi. Kwa siku atakaposimama Kevi hapa mbele, kwa mtumishi anaposimama hapa mbele usimsikie yeye, lisikie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani ya kijiwe tuikatae katika jina la Yesu. Yohana 5:39.
Mwachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Amen.
Amen.
Mnayachunguza maandiko mkizani ndani yake kuna uzima wa milele, lakini hamjamuona mwenye maandiko ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tunapoyachunguza maandiko Tusiishie kuyaona maandiko, tumuone mwenye maandiko ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukimuona mwenye maandiko ni nani, tunaweza kumshika na kumuishi katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapolisoma neno la Mungu, umuone Kristo.
Glory to God.
Huyu ndiye ambaye ni roho inayohuisha. Hii roho ikiingia ndani yako, itaenda kukubadilisha wewe, itaenda kuibadilisha familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shamba lenye miamba ni shamba ambalo ndani yake mbegu haina mizizi. Mimi na wewe tukatae shamba hili katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shamba la tatu ni shamba lenye miiba. Kwenye mashamba mabaya, hili ni shamba baya sana, shamba lenye miiba. Wewe ukiona umefanyika kuwa shamba hili, hebu piga magoti mbele za Bwana ili aweze kukusafisha na kukutengeneza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Shamba lenye miiba ni shamba la namna gani? Ni watu ambao wanalisikia neno la Mungu, mwisho wa siku hili neno linasongwa na kudanganywa na shughuli za dunia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ni watu ambao wamesongwa na shughuli za dunia, kazi zimewasonga mpaka wameiacha ibada. Wangapi Jumatano walikuwepo kwenye ibada? Tunyoshe tu mikono. Kwa hawa wote ni shamba lenye miiba. Umekubali miiba isonge neno la Mungu. Mungu aliyesema kwamba wala msiache kukusanyika, sio mjinga. Kupitia mafunzo tunapata mbinu za kumwangusha shetani.
Yes.
Utawezaje kushinda vita vya kiroho wakati mbinu za kushinda hauzitafuti? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu wote tumesongwa na miiba. Miiba inatusonga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo hiyo miiba tunaiteketeza katika jina la Yesu.
Amen.
Kanisa hili sio kanisa la familia. Kanisa hili ni kanisa la mimi na wewe. Kanisa hili ni kanisa la Kristo. Ukimwachia mchungaji na familia yake kanisa hili, mwisho wa siku wewe umekubali kufa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Inawezekana ukawa unajisimamia kwamba mimi imani yangu niliposimamia inatosha. Kuna mafundisho mengi fulani nishawahi kusikia mtu mmoja anafundisha kwamba kijana, wewe usihangaike kwenda kanisani, wewe tafuta mafanikio tu. Lakini Mhubiri 12 mstari wa kwanza inasema kwamba
Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakayosema, mimi sina furaha katika hiyo. Amen.
amen, ukumbuke Muumba wako siku za ujana wako. We siku za ujana wako umekumbuka kutafuta pesa, haujawahi kumtafuta Kristo. Siku zinazokuja ni mbaya zaidi, ambapo utaanza kumtafuta Kristo lakini hautaweza. Mimi na wewe tumtafute Kristo katika ujana wetu, tusisongwe na miiba. Mimi na wewe tuache neno la Mungu liweze kufanya matengenezo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni Kristo.
Yes.
Ndio maana neno la Mungu linasema hivi kwamba hata kama malaika kutoka juu mbinguni akiwahubiri injili nyingine kinyume na hii, alaaniwe.
Amen.
Inawezekana kuna injili nyingine unaweza ukazisikia ukaziona ni safi tu, kumbe zinakuondoa katika mstari wa imani yako. Hebu mimi na wewe tuzipime imani hizo katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 13:22.
Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyepandwa penye miiba, huyu ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Shughuli za dunia Mungu anaziita udanganyifu. Maana yake ni kitu ambacho sio, kama utakitanguliza mbele kuliko Mungu, hiki kitu kimeitwa udanganyifu. Sijajua kama tuko tayari kushika udanganyifu kuliko kulishika kweli ya Mungu.
Tuko kanisani lakini tunashika udanganyifu. Yupo mtu ambaye anaweza kuacha kuja ibadani eti kisa anafua nguo. Kuna mtu ashawahi kuacha kuja kanisani eti kisa leo anataka apike maharage. Sio uongo, ni kweli kabisa. Ni kwa namna gani ambavyo shetani ameiweka miiba ndani yako. Inataka kulichoma choma neno, inataka kuichoma choma mbegu. Mimi na wewe hiyo miiba tuiteketeze kwa moto katika jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo mimi na wewe tuanze kuyaishi maisha ya ibada.
Amen.
Tuweze kuyaishi maisha ya mafundisho. Kama utalisikia neno la Mungu Jumapili mpaka Jumapili, imani yako lazima itashuka tu. Hebu wewe kama unataka kujaribu hii inayoongea, wewe maliza hata siku wiki mbili tu bila kukanyaga kanisani, uone je, utakuwa kama ulivyokuwa au mabadiliko yatabadilika. Lazima utaanza kuingiwa na ile hali ya kidunia. Shetani ataanza kupanda magugu mengine ndani yako. Mimi na wewe tukikaa katika chemchemi ya neno la Mungu kila sana kila wakati, neno litaenda kuchipusha vilivyokufa katika maisha yetu.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sijaja hapa kufanya comedy, nimekuja hapa kukuingizia mbegu ambayo inaweza ikakufanya unyenyuke kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni Kristo.
Yesu pekee.
Yeremia 2:21.
Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu?
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema, umegeukaje sasa ukawa mzabibu mwitu? Mungu alipokuokoa alikuamini akakuona wewe ni mzabibu mzuri sana, lakini siku ya leo unataka kubadilika, unataka kuwa mzabibu mwitu. Ambwene Mwasongo alishawahi kuimba nyimbo fulani inaitwa Nimeachilia. Yeye anazungumza kwa habari ambavyo ametumia muda mwingi kutengeneza mmea. Mwisho wa siku amemwagilia, mwisho wa siku amepogolea. Mwisho wa siku huu mmea unakuja kuharibika. Akikumbuka gharama alizotumia kuukuza, anabaki anainama tu kichwa anatikisa. Ndivyo ambavyo Mungu anapata maumivu pale ambapo ametumia muda mwingi kukutengeneza wewe. Mwisho wa siku unabadilika na kuwa mbwa mwitu. Mimi na wewe tukatae katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu ni Kristo.
Yesu pekee.
Mathayo 3 mstari wa 10.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Wangapi wanalijua shoka? Limeshaandaliwa, limenolewa. Kila tawi ambalo linataka kujifarakanisha na mzabibu linakula shoka. Mimi na wewe tukatae kupitiwa na shoka hili katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi na wewe tukubali kuwa shamba ambalo ni nzuri sana. Mungu anatufundisha, anataka tuangalie ni shamba gani ambalo linampendeza yeye. Katika haya mashamba ambayo tumeshayaangalia hivi, kuna shamba ambalo linampendeza Mungu hapo? Shamba lenye miamba, shamba lenye miiba, shamba lililo karibu na njia. Kuna shamba ambalo linampendeza Mungu katika mashamba haya? Je, katika haya mashamba tuliyoangalia, wewe hakuna shamba ambalo linakuhusu? Na kama linakuhusu, je, hutaki kupendezwa na Mungu? Yaani unataka Mungu akikuangalia akunje sura anune? Bwana Yesu atusaidie sana. Galatia 6 mstari wa 8.
Maana yeye apandaye kwa mwili, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Amen. Yeye apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, lakini yeye apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele. Hebu Sema mimi nakataa kupanda katika mwili. Mimi nataka kupanda katika roho. Kwa ile mitego uliyoitega, unayoitumia kutega pesa, usitumie muda mwingi kuihangaikia hiyo mitego, mwisho wa siku ukafarakana na Mungu. Kwa mambo yote tuyafanye kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta pesa, halafu mtafute Kristo pekee. Halafu muda wa kumtafuta Kristo mbona sio mkubwa sana? Jumatano saa 10 tu mpaka saa 12, halafu unaondoka unapiga pesa zako. Ijumaa saa 10 mpaka saa 12 unaondoka unapiga pesa zako. Jumapili muda kama huu. Kuna muda gani hapa wa kutafuta pesa ambao uko huru? Ni muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tuwe watu wa ibada. Kiini cha Mkristo ni ibada. Kama kiini hiki hakitakuwepo katika maisha yako, lazima shetani atapanda magugu mengine tu. Mungu atusaidie katika hilo, katika jina la Bwana. Yesu ni Kristo. Mathayo 6:33 hadi 34, andika, utafute ufalme wa Mungu na haki yake. Mathayo 16 mstari wa 26. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 16 mstari wa 26 anasema kwamba atafaidiwa nini mtu hata kama akiupata ulimwengu huu wote alafu akalisi jehanamu ya moto? Yaani hata kama ungepewa hili kanisa limejaa pesa, hizo pesa zitakusaidia nini mwisho wa siku uingie jehanamu? Hata kama ungetumia muda mrefu sana kutafuta pesa ukazipata, zitakusaidia nini mwisho wa siku unaingia jehanamu? Mimi huwa napima tu. Wazazi wangu walionizaa wamenizaa wakiwa wanatafuta pesa mpaka leo wanatafuta, walishazipata kwani? Bakresa ukihesabu magari aliyonayo ni mengi, lakini bado anatafuta nini? Alishazipata. Mimi na wewe tutafute ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijazungumza kwamba usitafute pesa, sije ukaninoti vibaya. Itafute pesa huku ukiwa unamtafuta Kristo. Itafute pesa huku ukiwa umeweka muda mzuri wa ibada katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ukijengwa katika msingi huu ambao ni Yesu Kristo, hata hiyo kazi yako ndipo ambapo itaenda kuwa dhahiri. Ndipo kila utakachokifanya kitafanikiwa kama umemtanguliza huyu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yohana 15 mstari wa 5, pasipo yeye mimi na wewe hatuwezi kufanya jambo lolote. Hata kama ungetumia muda mrefu, ni sawa sawa na yule mtu anayezunguka katika duara tu, kama amemwacha Kristo. Kwa nini? Kwa sababu nimetoa mfano wa tawi. Tawi ukiliondoa katika mti ule lazima litanyauka. Mimi na wewe ni tawi. Ili tuweze kuzaa matunda ya kiroho na kimwili, tukubali kukaa katika mzabibu. Mzabibu ni Kristo. Utakaaje kwenye mzabibu wakati neno la Mungu limesongwa ambao ni Kristo? Umelisonga na vitu vingine. Mimi na wewe tukatae kulisonga neno katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shamba la nne na la mwisho ni shamba lenye udongo mzuri. Sema shamba lenye udongo mzuri. Shamba lenye udongo mzuri ni mtu anayelisikia neno la Mungu na kulielewa na kulitenda. Huyu ni mbegu ambayo imedondoka katika udongo mzuri. Analielewa neno na kulipokea kwa furaha, mwisho wa siku analitenda. Mathayo 13:23.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo. Yeye ndiye azaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Amen.
Amen. Yeye aliyepandwa katika udongo mzuri ni mtu anayesikia neno na kulielewa. Mwisho wa siku huyu anaenda kuzaa matunda yaliyo mema. Na kubariki wewe na mimi tukaende kuzaa matunda yaliyo mema katika huduma. Na kubariki wewe na mimi tukaende kuzaa matunda yaliyo mema katika kazi zetu. Na kubariki wewe na mimi uzao wetu kama uzao mteule. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Haya yatafanikiwa pale ambapo tumekubali kuwa shamba lenye udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 41 mstari wa 9.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe niliyekuchagua toka katika miisho ya dunia, nimekuita wewe uwe mtumishi wangu. Mimi na wewe tumechaguliwa toka mbali ili tuwe watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kubariki wewe na mimi tukaende kuwa watumishi waaminifu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 1:5, kabla hatujatungwa katika matumbo ya mama zetu, Mungu mwenyewe alitujua. Mungu mwenyewe alituchagua. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 15:16, sio sisi tuliomchagua yeye, bali ni yeye aliyetuchagua ili tumzalie matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi na wewe tumechaguliwa na Kristo pekee. Kama tumekubali kuchaguliwa na huyu Kristo, basi tuenende vile ambavyo Kristo mwenyewe anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Nategemea Jumatano ibada ya mafundisho itakuwa na watumishi wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kweli neno la Mungu linalohubiriwa katika madhabahu unalielewa, lazima ufanye matengenezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Tuanze kuona watumishi hapa mbele wa kuhubiri wakiongezeka. Wataongezekaje? Ni pale ambapo wanaenda kupokea mafunzo na mbinu za kijeshi katika Kristo Yesu. Mbinu hizi tunazipata katika mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji sio mjinga, aendelee kusoma wakati yeye ni profesa, lakini katika masomo tunakuwa naye kama mwanafunzi. Kwani yeye hana madini ndani ya kichwa chake? Ana madini mengi, lakini bado ana njaa na kiu ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna njaa hauwezi kuyatafuta malisho. Lazima utayatafuta malisho pale ambapo utasikia njaa. Kuna wakati muda mwingine tunatumia muda mwingi kujaza utumbo wetu vyakula. Yaani unapakia utumbo vyakula mpaka unashindilia unajaa. Je, ushawahi kufanya mazoezi ya kushindilia neno la Mungu hiyo roho yako? Yesu ni Kristo. Usishindilie vyakula tu vya kimwili. Mwisho wa siku mpaka minyoo inasinyaa inakosa pa kupumulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Asichekeshi, nafundisha hiyo roho yako ukiijaza neno la Mungu, yaani utashiba, utanawiri kiroho sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Basi Mungu atubariki. Na mbili kubwa tutaisoma ilikuwa ni njia ya kufanya matengenezo ya shamba lililoharibika. Mungu akitupa neema tutaendelea na ujumbe huu katika jina la Yesu. Amen.